Unaambiwa maendeleo hayana chama, haijalishi ni chama gani kimeleta maendeleo, basi kama wewe ni raia una haja ya kuweza kushiriki. Bidada Hamisa Mobetto ameendelea kuteki headlines hapa Tanzania mara baada ya kuonekana akiwa anaimba lakini pia kucheza wimbo wa bidada Zuchu, na sio mara moja, ni zaidi ya mara moja ameonekana akiwa anaweza kutumia nyimbo za Zuchu kuweza kufanya shughuli zake. Sasa maneno yamekuwa mengi sana kwamba kwa nini atumie nyimbo za Zuchu ile hali Zuchu ni baby wa ex boyfriend wa kwake, namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz. Yaani kwa nini atumie nyimbo za Zuchu? Hakuna nyimbo zingine? Lakini pia kwani Zuchu sio msanii pia? Yaani ukijiuliza kwa nini hakuna nyimbo zingine, pia kumbuka kwamba kwani Zuchu sio msanii, lakini pia nyimbo zake haruhusiwi kuweza kuzitumia. Kuna haja gani ya kuweza kukataa kuweza kuzitumia nyimbo za bidada Zuchu? Kwa hiyo kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinavyoendelea mara baada ya kuweza kuonekana Hamisa Mobetto akiwa anazitumia nyimbo za bidada Zuchu kuweza kufanya shughuli zake. Kwanza moja ni kwenye shughuli yake ambayo ameifanya hapo nyuma, lakini pia nyingine ameweza kuonekana akiwa na tunasema kwamba alikuwa anakwenda kutunza. Unaelewa kutunza ile kwamba unapeleka zawadi, alikuwa anatoa zawadi ya fedha, akawa anaonekana kwamba anatumia nyimbo ya Zuchu kuweza kutunza, lakini pia kuweza kucheza, namna gani ambavyo anavyozi appreciate, namna gani ambavyo anavyozipenda. Kwa hiyo kumekuwa na hivyo vitu ambavyo vinavyoendelea kwa bidada Zuchu pamoja na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bwana ni kama ni mchokozi hivi. Yaani ukimwangalia ni kama anamchokoza hivi bidada Zuchu juu ya kile ambacho anachokuwa anakifanya katika shughuli zake za kila siku ambazo zinakuwa zinaendelea katika shughuli zake hizo ambazo anazifanya. Unajua kuanzia wiki imeanza mpaka sasa hivi, wiki iliyopita vile kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinamhusisha bidada Hamisa Mobetto. Yaani yeye ndo kakamata mitandao ya kijamii, yeye ndo kakamata vyombo vya habari hapa Tanzania, yeye ndo amekamata nchi katika zile trending hapa mjini. Amekuwa ni mtu ambaye yupo trended sana ukilinganisha na vile ambavyo zamani ilivyokuwa. Na kama tunavyojua kwamba sasa hivi story kubwa ni kuhusiana na yeye kuweza kuolewa na mtu mzima Stephane Aziz. Yaani wawili hao wapo kwenye ndoa ambayo imesheheni vitu vingi ambavyo vimeweza kutazamwa, lakini pia imesheheni vitu vingi ambavyo ni vya kujifunza na kuviiga. Kwanza, cha kwanza ni mahari ambayo iliweza kutolewa. Mahari ni ghali sana ambayo iliweza kutolewa, lakini pia ukiachilia hivyo vile ambavyo shughuli imeweza kufaana. Yaani shughuli ilikuwa ni kubwa sana ambayo ilihusisha masuperstar wengi sana, wachezaji wa mpira, lakini pia maafisa habari walikuwepo pale, lakini pia hata viongozi wa timu tofauti tofauti hapa Tanzania, viongozi wa dini walikwenda pale, na wananchi wa kawaida pia walikwenda kushiriki katika hiyo shughuli ambayo ilikuwa ni Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz. Kwa hiyo ilikuwa ni shughuli ya kitaifa ambayo imegonga vichwa vya habari. Lakini pia kingine, wawili hawa ni watu ambao wana uraia mataifa mawili tofauti. Hamisa Mobetto ni Mtanzania kabisa raia, lakini pia mtu mzima Stephane yeye ni Mbukinabe, Burkina Faso. Kwa hiyo wawili hawa wameingia kwenye mahusiano, wameweza kukubaliana, lakini wamefunga ndoa na maisha yanaendelea kama ilivyo kawaida. Ndugu zangu, ni maisha ya mapenzi hayachagui bwana, wewe sijui ni Mbukinabe, mimi ni Mtanzania, hatuwezi kuendana. Hapana, unaweza kumchukua mtu yeyote yule ambaye unawiwa kuweza kumchukua na maisha yakaendelea na mkafunga ndoa na mambo yakaenda vizuri kabisa kama vile ambavyo inapaswa kuendelea. Kwa hiyo kumeonekana hiyo video ikimuonesha bidada Hamisa Mobetto akiwa anacheza nyimbo hiyo ya Zuchu, ni kama vile tunasema kwamba anamchokoza, lakini Zuchu pia amekaa kimya wala hajajibu. Lakini mara ya kwanza aliweza kuposti naye akaweza kureposti kile ambacho kilichopostiwa, lakini ya pili hajaweza kujibu. Ya kwanza aliposti, aliweza kureposti na akaweza kuappreciate kile ambacho kimeweza kufanyika na bidada Hamisa Mobetto kuweza kutumia nyimbo hiyo ya bidada Zuchu katika shughuli yake. Lakini ya pili imeonekana akiwa anatunza mtu, yeye pia hajaweza kureply wala hajaweza kuiposti. Kwa hiyo ya kwanza aliweza kuonesha ushirikiano, akapenda kile ambacho kilichofanywa na Hamisa Mobetto, lakini ya pili alikaa idle, hakuweza kushiriki kuweza kuonyesha namna gani ambavyo ameipokea. Lakini kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa, ni kama kwamba wanatafutana, mmoja anamtafuta mwenzake na mwenzake anamtafuta mwenzake. Kwa hiyo kumekuwa ni kama wanategesheana, wanategeana, nani afanye hivi ili mwingine afanye hivi, nani afanye hivi ili mwingine afanye hivi. So unajua Zuchu ni icon ya nchi, lakini pia Hamisa Mobetto kwa sasa hivi ni icon ya nchi kwa vile ambavyo wanavyovifanya. Mmoja ni mwanamitindo lakini pia ni msanii, mwingine pia ni msanii na maisha yake yanakwenda vizuri kabisa. Nyimbo zake mjini ni trended, nyimbo zake mjini zinakimbiza kweli kweli. Namzungumzia bidada Zuchu hapa katika hii story ambaye ameonekana akiwa nyimbo yake inatumika na bidada Hamisa Mobetto. Kwa nini tunaizungumza hii story? Ni mahusiano ambayo yapo kati ya Zuchu pamoja na Diamond, lakini pia mahusiano ambayo yalikuwepo kati ya Diamond pamoja na Hamisa Mobetto ndio kitu ambacho kinatufanya tuweze kuizungumza hii story. Kwa hiyo kumekuwa ni kama vile ni kijembe kinatoka kwa bidada Hamisa Mobetto kinakwenda kwa bidada Zuchu, kwa sababu Diamond ambaye anaishi na Zuchu sasa hivi tayari.
Walishakuwa kwenye mahusiano huko nyuma na wakafanikiwa kuweza kumpata mtoto huyo ambaye wako naye sasa hivi, yani Diamond ameweza kuzaa na bidada Hamisa Mobetto. Sasa kwenye comment mara baada ya kuweza kuonekana hiyo video, mtu mzima Hamisa Mobetto akiwa anacheza wimbo wa Zuchu na kuweza kufanyia shughuli zake tofauti tofauti, watu wamekuja kuwa na hisia tofauti tofauti sana. Amezungumza vitu vingi juu ya vile ambavyo walivyoviona kwenye hiyo video, juu ya vile ambavyo walivyoviona katika hiyo shughuli ambayo kwa namna moja ama nyingine ni kama kulikuwa na vijembe vingi sana ambavyo vilivyokuwa vinaenda kwa bidada Zuchu. Wengi wameweza kumpongeza, lakini pia wengi wameweza kuona namna gani ambavyo ni mchokozi bidada Hamisa Mobetto, kwa sababu anamchokoza bidada Zuchu ambaye yeye ameweza kukaa kimya na wala hataki kuweza kuhusika kwa namna yoyote katika hichi ambacho kinachoendelea kwa bidada Hamisa Mobetto. Tutakwenda kusoma baadhi ya comments juu ya kile ambacho watu wameweza kukizungumza mara baada ya kuweza kuonekana video ya bidada Hamisa Mobetto akiweza kutumia wimbo wa Zuchu katika shughuli zake hizo ambazo anakuwa anazifanya. Anasema hongera sana bidada Hamisa Mobetto kwa hichi ambacho unachokifanya, lakini pia kwa hatua hiyo ambayo umefikia. Mwingine anasema kwamba sio uchokozi tu, wote ni uchokozi kuweza kumchokonoa bidada Zuchu kuweza kujua anasemaje. Mwingine anasema kwamba nimeweza kumuona Zuchu ameweza kuposti video pia, hongera kwa ushirikiano wenu, lakini pia imeonyesha namna gani ambavyo hamna changamoto na wala hamna tatizo lolote, mko peace. Lakini anasema kwamba Zuchu ameonyesha namna gani ambavyo anaku appreciate, ameweza ku reply hiyo na kuweza kurecomment, lakini pia kurepost hicho ambacho umeweza kukiposti, lakini pia kuweza kutumia wimbo wake. Hongera sana kwa hicho ambacho umekifanya. Mwingine anasema kwamba uchokozi ili uweze kuona Zuchu atazungumza nini, ili hali Zuchu ameweza kutulia kwenye penzi lake na mtu mzima Diamond. Mwingine anasema kwamba nimefurahi kuweza kuona umetumia wimbo wa bidada Zuchu kwa sababu Zuchu ni msanii mzuri, lakini pia Zuchu anabeba mambo mengi sana ambao kwenye hii video basi itakuwa ni uwakilishi wa vitu vingi sana ambavyo umelenga kuweza kuvifikisha. Lakini mwingine anasema kwamba jamani, Hamisa wewe ni mchokozi sana, kwa nini umekosa nyimbo zingine zote mpaka unatumia wimbo wa bidada Zuchu? Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameweza kuzizungumza mara baada ya kuweza kumuona bidada Hamisa Mobetto akiweza kutumia nyimbo ya bidada Zuchu katika mazingira mawili tofauti. Ya kwanza ni kuweza kuwa anacheza katika shughuli yake, lakini pia ya pili ni kuweza kutumia wimbo huo huku akiwa anatunza mtu, akiwa anampa zawadi mtu, huku wimbo wa Zuchu ukiwa unatumika kuweza kufanya mambo yote hayo ambayo alikuwa anaendelea katika hiyo shughuli. Kwa hiyo ni vitu hivyo ambavyo vinavyoendelea. Mtazamaji wa Marjo TV, umepokeaje taarifa ya bidada Hamisa Mobetto kuweza kutumia wimbo wa bidada Zuchu kuweza kufanya shughuli zake katika mambo mawili tofauti? Lakini pia hivi ni sahihi au kuna uchokozi ndani yake? Lakini pia kwani kuna ubaya wowote wa bidada Zuchu kuweza kutumia wimbo wake na Hamisa Mobetto? Kwa hiyo drop comment yako hapo chini tuambie, lakini pia ni vyema zaidi usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kulike, kushare, wengine pia wa kwanza kuwa wanapata taarifa zetu, sehemu pekee ambayo unapata taarifa za masuperstar nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. So pengine ni hapa Marjo TV. Muhimu sana kuendelea kusubscribe mtazamaji.